Busara itumike sana. Watu wanashabikia mwaka, wengine kuna tabia kidogo inawapanda kichwani, si ndio? Anakuwa kama pepo limempanda kichwani, au raia tunaowahudumia. Kwa hiyo wakati mwingine kutumia busara, ni yeye anayozungumza au ni mwaka mpya tu umekaa kichwani au hii. Lakini kingine pia tuepuke kitu ambacho kinaweza kikatuharibia, maanake matumizi ya nguvu yasiyo na ulazima tuepuke, kwa sababu tunasema hii ni sherehe. Tunajua kwenye sherehe, wote tumehudhuria kwenye sherehe, tunajua vijana wanasema mzuka unapandaga, si ndio? Mtu anaweza akapandisha mzuka tu. Kwa hiyo tujue ni wakati gani huyu mhalifu huyu kapandisha tu mzuka. Kwa hiyo tufanye kwa uadilifu sana na kwa umakini, lakini tufanye katika mazingira, wanasema ulinzi unaanza na wewe mwenyewe, au hii?
Napenda kusema au kutoa pongezi, na sio kwa sababu polisi wapo hapa, jinsi gani polisi wanatupa msaada mkubwa sana sisi makampuni ya ulinzi, na ndiyo maana pale wanapokuwa na jambo lolote ambalo wanahitaji au ushirikiano wetu sisi makampuni ya ulinzi, tunakuwa mstari wa mbele kutoa huo ushirikiano.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili.